Julai 2024 tukiwa na afya njema na utimamu wa kuendeleza kulitumikia taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita kuzungumza nanyi baada ya kupokea simu kutoka kwa waandishi na vyombo vya habari mbalimbali ndani ya nchi lakini hata nje ya nchi kutaka ufafanuzi wangu kuhusu yanayoendelea kuzungumzwa kuhusiana na wakulima wa miwa na sakata la sukari kwa ujumla wake ambalo limeanzia bungeni mara ya kwanza tarehe 4 Juni 2024 na sasa linaendelea kujadiliwa nje ya bunge. Mtakumbuka nilipofanya mkutano nanyi wa tarehe 29 Juni 2024 nilieleza nia yangu ya kwenda mahakamani kutokana na sakata la utoaji holela wa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi na kufungiwa kutohudhuria vikao 15 vya bunge tangu tarehe 24 Juni 2024. Chama cha Wazalishaji wa Sukari Tanzania TSPA tarehe 2 Julai 2024 walizungumza na waandishi wa habari na kueleza malalamiko yao juu ya kusingiziwa mambo ya uongo kuhusu uagizaji wa sukari nje ya nchi. Lakini pia Bodi ya Sukari Tanzania yani SBT nayo ikajitokeza mbele ya waandishi wa habari tarehe 5 Julai 2024 ambapo pamoja na mambo mengine walilalamikia upotoshaji unaofanywa na baadhi ya watu kuhusu swala la uzalishaji na utoaji wa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi. Baadaye tarehe 17 Julai 2024 walijitokeza wakulima wa miwa kutoka bonde la Kilombero mkoani Morogoro ambao nao walizungumza na vyombo vya habari na kutoa malalamiko yao juu ya kukosa soko la miwa kutokana na soko la ndani kujaa sukari kutoka nje ya nchi na kusababisha sukari inayozalishwa nchini kukosa soko. Pia mbali na hilo, wakulima hao waliahidi kwenda mahakamani kupinga sheria ya fedha ya mwaka 2024 ambayo imefanyia marekebisho ya sheria ya sukari bila kuwashirikisha, kutokana na wadau wa sekta ya sukari kutupiana lawama kuhusiana na swala la utoaji wa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi. Na kwa kuwa jambo hili nililianzisha huko bungeni tarehe 4 Juni 2024, leo nimelazimika tena kutoa baadhi ya ufafanuzi katika baadhi ya maeneo ili kuwekana sawa na kuona namna jambo hili linavyoenenda. Sasa hotuba yangu imegawanyika kwenye sura mbalimbali. Sura ya kwanza nimefanya uchambuzi wa taarifa hizo ambazo zimekwisha kutolewa na wadau hao niliowataja. Mtakumbuka baada ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuwasilisha taarifa yake bungeni na baadaye mimi kufukuzwa bungeni kwa vikao 15 mfululizo, nilieleza kwa kina namna ambavyo sikutendewa haki, ikiwemo kutopewa nafasi ya kujitetea ndani ya bunge, marekebisho ya orodha ya ndani ya bunge, marekebisho ya orodha ya shughuli za bunge, yani order paper, iliwasilishwa saa 12 na dakika 39 jioni badala ya saa 12 asubuhi. Adhabu ilitolewa bila kufuata utaratibu wa maazimio bungeni na kadhalika. Lakini pia kamati hiyo kwa sehemu kubwa haikuzingatia maelezo na vielezo nilivyovitoa, na badala yake walikubaliana na kila maelezo ambayo aliyatoa waziri wa kilimo siku hii bila kuzingatia uhalisia, taratibu, miongozo na sheria za nchi. Pia mkurugenzi wa bodi ya sukari Profesa Kennedy Bengesi alijitokeza kuzungumza na waandishi wa habari kama nilivyoeleza hapo juu. Sasa taarifa ya mkurugenzi wa bodi ya sukari Profesa Kennedy Bengesi aliyoitoa tarehe 5 Julai 2024 ambayo ilichambua mambo mbalimbali. Nitapitia mambo machache tu kwa sababu ndani ya taarifa hiyo ilielezwa kwa kina sana na kufafanuliwa kwamba wazungumzaji wengi wote waliozungumza kuhusu hii swala la sukari walipotosha umma. Kwa hiyo yeye akaja na maelezo ya kwamba muda wote wazungumzaji waliojitokeza, maana kuanzia mimi mwenyewe tarehe 4, kuanzia tarehe 4 Juni 2024 wazalishaji wa sukari, lakini wakaja wakulima wa miwa walivyozungumza, maanake akatoa ufafanuzi na baadaye yakatolewa maelezo kwamba watu walipotosha sana. Sasa yule profesa wa bodi ya sukari yeye ndio alielezwa kwamba alikuwa anatoa ufafanuzi. Sasa leo hii nitazungumza, nitapitia tu baadhi ya maeneo machache ili muweze kuona ni nani aliyesema ukweli na nani alisema uongo kwa vielelezo. Mkurugenzi wa bodi ya sukari anasema kwamba kushindwa kwa wazalishaji kuingiza sukari katika msimu wa mwaka 2022 2023 kuliwapotezea sifa za kisheria za kupewa vibali katika msimu wa mwaka 2023 2024. Hata hivyo, serikali iliendelea kuwapa vibali. Maelezo.
Hakuna uthibitisho wote uliotolewa kuwa wenye viwanda vya sukari walivunja sheria. Haionyeshi mahala popote kuwa walikamatwa, walipewa onyo, walipigwa faini, walipewa adhabu yoyote. Hivyo wenye viwanda vya sukari hawawezi kutuhumiwa na kuhukumiwa kwa maneno ya waziri wa kilimo au mkurugenzi wa bodi ya sukari. Huwezi ukasema mtu kwamba alivunja sheria halafu hajakamatwa, hajaandikiwa onyo lolote, hajashtakiwa mahala popote. Sasa hizo tuhuma za yeye kumkamata na kumshtaki unazitoa wapi? Mkurugenzi wa bodi ya sukari anarejea kifungu cha 14(3)(b) Roman 5 cha sheria ya sukari sura 251 sura 251 kama ilivyobadilishwa na kifungu cha 92 cha sheria ya marekebisho namba 2 ya mwaka 2020, ambapo utekelezaji wake wa kifungu hicho unategemea mtuhumiwa kama alikiri kosa, kama alipigwa fine au kama alicompound kosa, compounding of an offense, au kuhukumiwa mahakamani. Lakini pia la pili yake, wazalishaji wa sukari walipewa vibali vya kuagiza sukari tani 12,500 tu kati ya tani 30,000 za Gap Sugar. Sasa zilizotangazwa katika mwaka 2022 2023. Hii ni sawa na asilimia 40 tu. Ina maana kwamba katika Gap Sugar ya tani 30,000 wenye viwanda hawakupewa yote. Sasa hii tani 17,500 ya Gap Sugar ambayo ni sawasawa na asilimia 60 walipewa kina nani? Kwa nini hilo mkurugenzi hakuweza kulieleza bayana ili watu wote wamuelewe katika maelezo yake anayojaribu kuyatoa? Lakini ufafanuzi wa pili pale ni kwamba kama sharti la kupewa kipaumbele cha kuagiza sukari nje ya nchi mwaka 2023-2024 kulikuwa na ulazima uwe umetekeleza kikamilifu jukumu hilo katika mwaka uliopita. Kampuni la Kilombero lilikuwa limeleta sukari 100% kama ambavyo wizara ilivyokuwa inataka, kama ambavyo bodi ya sukari ilivyokuwa inataka. Lakini kampuni lingine lilikuwa ni kampuni la TPC ambalo lenyewe lilizalisha zaidi ya malengo ambayo yaliyokuwa yamewekwa. Kwa hiyo kiwango walichokuwa wanategemea kuzalisha mwaka huo, wao walizalisha tani 3,000. Sasa kama hao walizalisha tani 3,000, maanake kwa sababu walikuwa wamepewa kuagiza nje ya nchi tani 2,500, waliona kwamba wamezicompensate kwenye uzalishaji wao, na hivyo hawakuwa na sababu yoyote ile ya kuagiza sukari. Sasa kama hicho kigezo ndio mkurugenzi anakitaja kwamba ilikuwa ni lazima utekeleze uagizaji wa sukari wa mwaka 2022 2023 ndio upewe kibali, upewe upendeleo katika mwaka unaofuata wa 2023 na 2024. Kampuni la TPC ambalo lilileta zaidi ya tani 3,000 lilipewa upendeleo gani? Walipewa tani 10,000 tu za kuingiza sukari katika mwaka wa 2023 2024. Kampuni la Kilombero ambalo lilitekeleza likaleta sukari, yeye mwenyewe anakiri kwenye taarifa yake lilileta tani 2,380 ambao ni almost 90% ya malengo yaliyowekwa. Lilipewa tani ngapi? Lilipewa tani za kuagiza katika mwaka 2023 2024 lilipewa tani 10,000 tu. Lakini kampuni la Itel likapewa tani 110,000. Kampuni la Zenji likapewa tani 60,000. Sasa hayo mambo anayosema kwamba ni lazima uwe umetekeleza hayo anayatoa wapi? Kwa maoni yangu mimi, waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na bodi ya sukari waliwatungia wazalishaji wa sukari tuhuma za uongo ili kufanikisha njama za kuwapa vibali makampuni binafsi yasiyo na viwanda ambayo ni kinyume cha sheria ya nchi. Lakini jambo jingine ni kampuni ya wazalishaji jambo la pili katika hoja za mkurugenzi wa bodi ya sukari, kampuni za wazalishaji walipewa vibali kabla ya kampuni hizi wanazoziita za vocha ambazo zilipewa vibali baadaye baada ya kuona mwenendo wa kampuni za wazalishaji haueleweki. Hapa majibu yake ni nini? Makampuni ya vocha yalipewa vibali mapema zaidi kabla hata makampuni ya ndani hayajapewa hivyo vibali. Na mkurugenzi hapa anasema kwamba mpaka baada ya siku 30 eti makampuni wenye viwanda walipewa vibali vya kuagiza sukari ndani ya siku 30. Zilipoisha siku 30, kampuni la Itel ndio likapewa kibali na makampuni mengine hayo ya vocha ndio yakaanza kupewa vibali baada ya siku 30. Sasa ukweli uliopo ni kwamba tarehe 2 Januari 2024 kampuni la Itel lilipewa kibali cha tani 60,000, cha tani 50,000 kuingiza sukari kutoka nje ya nchi. Na yeye anasema ni baada ya siku 30. Lakini tarehe 9 Januari 2024 kampuni la Itel tena likapewa kibali kingine Cha kuingiza sukari tani 30,000. Na tarehe 30 Januari kampuni la Italy likapewa kibali kingine cha kuingiza tani 30,000. Ndani ya mwezi mmoja wa Januari, kuanzia tarehe 2, tarehe 9 na tarehe 30, kampuni hili lilikuwa limeshapewa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi jumla ya tani 110,000. Makampuni wenye viwanda walipewa vibali kati ya tarehe 4 na tarehe 8. Sasa unaposema kwamba hili kampuni la Italy lilipewa kibali baada ya siku 30 hao wenye viwanda kushindwa, kwa nini atumie mkurugenzi huyo kuwasingizia kiasi hicho wenye viwanda vyetu vya ndani wazalishaji wa sukari? Kwa nini adanganye kiasi hicho? Document na vielelezo vyote ni vya ofisini kwake. Barua ya tarehe 2 ya kutoa idhini ya kuagiza tani 50 kampuni la Italy zinatoka ofisini kwake. Barua kibali cha tarehe 9 mwezi wa kwanza 2024 kinatoka ofisini kwake. Kibali cha tarehe 30 kinatoka ofisini kwake. Kwa nini awasingizie kwamba hawa wenye makampuni eti wenye makampuni wenye viwanda vya sukari walipewa vibali kwa siku 30 wakashindwa kuleta sukari na ndio akawaagiza wenye viwanda wengine walete sukari? Kwa nini awasingizie kiasi hicho? Vielelezo vyote vipo, vibali vyote vipo. Lakini hii inaweza kukubali kama mkurugenzi anasema kwamba vibali vya watu wenye vocha walianza kupewa tarehe 30 Januari, huku akijua kwamba tarehe 9 alitoa kibali, tarehe 2 alitoa kibali. Basi inawezekana kabisa hata malalamiko ya kule wananchi wanaosema kwamba vibali vya sukari hivi viliuzwa kama njugu mitaani. Kuna huyu mwananchi huyu Mwambigija, nadhani ni wa Mbeya, ambaye anadai kwamba yeye aliletewa dili la kibali cha tani 6,000, akieleza kuwa vibali vya sukari vilikuwa vimetapakaa mitaani na pengine walikuwa wanauziwa mpaka hata vinyozi kule mitaani, wengine vinyozi walikuwa navyo. La pili, lakini vibali vya sukari vilivyotolewa wakati huo ni cha kipindi cha Januari tarehe 30 2000, maana ya miezi 6 ya kuanza kuagiza sukari na kuingiza nchini. Sasa kwa maoni yangu, bado hata hivyo wenye viwanda hawa wanaolalamikiwa kwamba eti walishindwa kutimiza hilo jukumu lao la kuingiza sukari, wenye viwanda ambao wanalalamikiwa kwamba walishindwa kutimiza jukumu lao la kuingiza sukari, vibali vya sukari vilitolewa wakati huo huo, ni kipindi cha Januari, ilikuwa Januari tarehe 4 mpaka tarehe 30 Juni. Kwa maana hiyo ilikuwa ni miezi 6. Kibali kilitolewa cha miezi 6. Hao wenye viwanda mpaka walaumu, kumlaumu mtu si mpaka afanye kazi zaidi ya kibali ya muda wa kibali aliyopewa. Lakini kama amefanya kazi ndani ya kibali chake, unawezaje kumlaumu kwamba alichelewa? Wenye viwanda walipewa vibali vya kuagiza na kuingiza sukari kuanzia tarehe 4 Juni mpaka tarehe 30, tarehe 4 Januari mpaka tarehe 30 Juni. Ina maana mtu yoyote, kiwanda chochote cha kuingiza sukari, ili kihesabiwe kwamba kimechelewa kuingiza sukari ni mpaka mwezi wa 6 upite. Sasa kama uliwapa miezi 6, kwa nini ndani ya mwezi mmoja tu waitwe wakosaji? Na kama uliona kwamba, na kama Gap Sugar wakati huo ilikuwa ni tani 100,000, kwa nini wenye viwanda uliwapa tani 50,000? Kwa nini ukiwapa tani 100,000 siku hiyo hiyo? Maanake uliwapa tani ya 50,000 viwanda vyote vitano, kwa sababu ulikuwa unajua ile inayobaki unaenda kumpa nani. Jambo la tatu katika ufafanuzi wa hoja ya mkurugenzi ni swala la, anasema sukari iliyoingia nchini, ubora wake sio wa kutiliwa mashaka kwa kuwa huhakikiwa na TBS hapa nchini kabla ya kuruhusiwa kusambazwa kwa walaji. Hivyo mtu yoyote anayetaka kujiridhisha na ubora wa usalama wa sukari inayoingizwa nchini anaweza kuomba nakala ya cheti cha ithibati, yani certificate of conformity, na vipimo vya maabara kutoka TBS. Mamlaka ya udhibiti kufanya ukaguzi wa sukari yote inayoingia nchini kupitia bandari na mipaka yote nchini ili kuhakikisha usalama wa watumiaji. Haya ndio yalikuwa maelezo ya mkurugenzi kwamba tuna uhakika kwamba, anasema ana uhakika kwamba sukari iliyoingia hapa nchini ina ubora unaotakiwa kwa sababu iliingia ikiwa na ukaguzi wa PVOC, kwa maana ya kwamba cheti cha Certificate of Conformity kilikaguliwa kikaonekana, lakini na TBS ilifanya vipimo.
Lakini usimamizi wa ubora nini sasa? Changamoto ya majibu hayo ya mkurugenzi wa bodi ya sukari. Usimamizi wa ubora wa chakula duniani umewekewa utaratibu wa kila kiwanda nchini kinachohusika na kuzalisha bidhaa za chakula kote nchini na duniani kote kuwa na cheti cha usalama wa afya kinachoitwa health certificate ili kuthibitisha usalama wa ubora wa chakula, na kama chakula hicho kitaleta madhara basi kampuni iliyozalisha au nchi iliyozalisha itawajibika kwa mujibu wa sheria. Tumekuwa tukifanya hivyo kwenye chakula kama nyama, maziwa, samaki na sukari yenyewe, kwamba ukiwa ukizalisha chakula chochote unachotaka kukiuza duniani, nchi inayohusika na uzalishaji wa chakula hicho lazima itoe health certificate. Kwa hiyo inapoingia hapa nchini sukari kutoka nje ya nchi lazima iwe na health certificate kuthibitisha ubora. Kabla sisi hatujaanza kupima vipimo vyetu vya PVOC pamoja na vipimo vingine vya TBS, ni lazima tuhakikishe kwanza tuna health certificate ya kuthibitisha hiyo bidhaa ilikotoka, kama imetoka Dubai, kama imetoka Brazil, kama imetoka nchi gani, tunathibitisha ubora. Kwa hiyo hicho ndio jambo la msingi sana. Hii health certificate inakuwa na vitu vyote ambavyo kwanza ubora unakuwa umeshahakikiwa, kiwango cha sukari kinachosafirishwa kinaonyeshwa, lakini aina ya ufungaji, tarehe ya kuzalishwa sukari hiyo, muda wa matumizi, bechi namba, kila kitu inakuwa imewekwa. Kwa hiyo tunapokuja sisi huku tunajua hii sukari imezalishwa nchi gani na inatoka nchi gani na ina ubora gani, tunapokuwa na ile health certificate. Na hii inatusaidia pia hata kwa wale matapeli ambao wanaweza kuchukua vitu visio vyote vinavyoonekana kuwa na rangi ya sukari ni sukari, kuthibitisha kwamba hii sukari ina uhalali kutoka kwenye kiwanda ambacho kinachotambulika. Sasa mkurugenzi wa bodi ya sukari katika maelezo yake nadhani alishindwa kukiri kwamba sukari, kwa sababu tuhuma zilizokuwepo au malalamiko yaliyokuwepo ni kwamba baadhi ya sukari zinazoingia hasa zinazotoka Dubai hazina health certificate, na zingine zilizonunuliwa maeneo mengine hazina health certificate, baadhi ya sukari inayoingia. Sasa kama hazina health certificate, maana yake kwamba ubora wake ni wa kutiliwa mashaka.
Yake. Nadhani alishindwa ku
Kwa hiyo mkurugenzi wa bodi ya sukari alitakiwa kuthibitisha pasipo na mashaka kwamba sukari yote iliyoingia ina health certificate. Lakini katika maelezo yake ameishia kusema tu ni cheti cha COC pamoja na cheti cha pamoja na vipimo vya
sukari zinazo
TBS. Sasa vipimo vya TBS na kipimo cha COC kinakaguliwa tu pale ambapo tayari umeshakagua na kuona kuna health certificate. Kwa hiyo kitendo cha mkurugenzi wa bodi ya sukari kushindwa kuthibitisha kwamba health certificate imo kwenye sukari inayoingia hiyo nchini ni uthibitisho kwamba kuna sukari nyingi iliyoingia bila kuwa na cheti cha ubora ambacho ni health certificate.
kama hazina health certificate, maanake kwamba ubora wake ni.
Na kuingiza sukari nchini bila kuwa na health certificate ni kinyume na kanuni ya 4(2)(b) Romania 5 na ya 6 ya kanuni ya viwango, yani the standards imports registration and the batch certification regulation ya mwaka 2021 GN namba 681 ya mwaka 2021, ambayo inataka kila shehena ya chakula inayoingia nchini ni lazima iwe na cheti cha health certificate kilichotolewa na mamlaka inayoaminika kutoka nchi mzigo wa chakula unakotoka, yani the country of origin. Kitendo cha mkurugenzi wa bodi ya sukari kuonyesha vipimo vya PVOC na vipimo vya TBS na kushindwa kuonyesha health certificate ni uthibitisho kuwa baadhi ya shehena za sukari zilizoingia nchini hazina health certificate na hivyo kuleta mashaka makubwa sana ya ubora wa utumiaji wa bidhaa hizo. Lakini la pili, mkurugenzi ajue kabisa kwamba serikali iliondoa faini ya 15% ya kutokuwa na cheti cha COC mwaka 2022 2023. Hivyo mfanyabiashara ni hiari yake kuwa na cheti hicho, hivyo haitoi uhakika wa ubora wa bidhaa kama inavyotaka kuaminisha mkurugenzi kwamba hiyo COC hata hivyo hapa nchini anasema sina COC na nini, lakini tuliondoa faini ya 15% ya mtu yoyote kuingiza mzigo bila kuwa na hicho cheti. Kwa hiyo sasa hivi wafanyabiashara ni hiari yao kuja na cheti cha COC au kutokuja nacho. Kwa hiyo unapowaambia watu kwamba kuna cheti cha COC kwa sasa hivi sio guarantee sana, kwa sababu faini iliondolewa na sasa hivi wafanyabiashara wanaona kwamba sio jambo la lazima sana kuwa na COC katika uingizaji wa mizigo ndani ya nchi.
Lakini pia ziko taarifa kwamba TBS iliishia kupima tu sukari kutoka nje ya nchi, lakini haijatoa majibu ya vipimo vya ubora wa sukari hiyo hadi sasa, licha ya kuwa sukari hiyo ilishaingia kwenye matumizi. Hata baadhi ya wafanyabiashara wanakiri kwamba pamoja na kwamba TBS kweli ilipima, lakini mpaka sasa hivi baadhi yao waliruhusiwa tu kwenda kutumia, kuanza kuuza hiyo sukari bila hata kuletewa majawabu ya ubora wa sukari hiyo. Lakini pia anasema kwamba sukari inakaguliwa na mipakani na nini. Lakini pamoja na kuwepo kwa taasisi za udhibiti kama FCC, TMDA, TBS, TRA na kadhalika, nchini kunaripotiwa kuwepo kwa bidhaa feki, bandia na zilizokwisha muda wa matumizi ndani ya nchi. Bidhaa za mbolea, nyinyi wote mashahidi, tunakutana na mbolea nyingi kule hazina ubora, vifaa vya ujenzi, vifaa vya umeme, chakula na vinywaji, vipodozi, dawa za binadamu na mifugo vimejaa. Na mamlaka zote za serikali hizi zinakiri. Saa nyingine tunafanyikiwa kukamata, saa nyingine hatukamati. Kwa hiyo zingine zimejaa. Vifaa vya umeme huko ambavyo havina ubora vimejaa. Waziri wa Viwanda na Biashara ametangaza hapa mara kibao kujaa kwa viwanda visio na ubora katika masoko yetu. Mamlaka zimekamata baadhi ya bidhaa zilizoingia nchini hapa. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba pamoja na hayo yote bado bidhaa ambazo hazina ubora, bado bidhaa ambazo zilishaisha muda wa matumizi zinapenya na kuingia kwa wananchi wetu na kuuzwa kwenye masoko ya nchi yetu. Hivyo ninavyoweza kusema hapa kwamba kitendo cha mkurugenzi wa bodi ya sukari kuona kuwa sukari inaweza kuagizwa mahala popote inaleta mashaka makubwa sana juu ya usalama wa afya ya walaji. Si sukari yote inayouzwa ina ubora. Nyingine ni hafifu iliyokwisha muda wa matumizi. Wafanyabiashara wasio waaminifu wamekuwa wakifungasha kwenye mifuko mipya sukari iliyokwisha muda wa matumizi na isiyo na ubora. Sukari nyingine inachukuliwa high seas, ambapo haijulikani hata imetoka kiwanda gani wala nchi gani. Sasa kama nchi hatuwezi tukakubali hilo. Mkurugenzi wa bodi ya sukari alipaswa kuhakikishia umma kuwa sukari yote inayoingia nchini ina cheti cha health certificate kutoka kwa wazalishaji na nchi shehena ilikotoka, badala ya kutoa maelezo ya kuwepo kwa cheti cha COC pamoja na cheti cha TBS. Lakini jambo lingine la pili ambalo katika ufafanuzi wa maelezo aliyoyatoa, anasema mahitaji ya sukari nchini ni takriban tani 650,000, yani 650,000 kwa mwaka, ikijumuisha sukari ya dharura buffer stock na matumizi yasiyopungua miezi miwili, na sio tani 490,000 kama ilivyowasilishwa. Kwa hiyo mkurugenzi wa bodi ya sukari anasema yeye matumizi ya sukari hapa nchini kwa sasa hivi kwa mwaka ni tani 650,000 na sio walivyozungumza wazalishaji au na wengine nikiwemo mimi tani 490,000, maelezo yake. Lakini upande wa pili takwimu zinasemaje? Za wizara hiyo hiyo, za bodi hiyo hiyo. Wazalishaji wa sukari walizungumzia sukari ya majumbani ambayo ndio wanayoizalisha. Mahitaji ya sukari kwa matumizi ya majumbani ni tani 490,000 kwa mwaka, ikijumuisha mahitaji halisi ya buffer stock ya miezi miwili, na sio tani 650,000 zilizowasilishwa na mkurugenzi Bengesi. Lakini jambo la pili, kiwango cha mahitaji ya sukari inajumuisha ya majumbani ni tani 650,000 ambayo ameielezea mkurugenzi, haipo kwenye tovuti ya Wizara ya Kilimo wala bodi ya sukari wala kwenye vitabu vyote vile vya serikali. Hii takwimu mkurugenzi wa bodi ya sukari ameitoa wapi? Tatu, mkurugenzi wa bodi ya sukari alipokuwa anahutubia Ikulu tarehe 22 Februari mwaka 2024 alionyesha kielelezo cha grafu kinachoonyesha ulinganifu wa uzalishaji wa uingiaji wa sukari kuziba pengo kutoka mwaka 2011 hadi mwaka 2012 hadi mwaka 2022 2023, ambapo alionyesha kuwa mwaka 2022 mwaka 2023 uzalishaji wa ndani wa sukari ulifikia tani 460,000 na Gap Sugar ilikuwa tani 30,000, na hivyo mahitaji ya sukari nchini ya ndani yalikuwa ni 490,000. Sasa hii 650,000 anayoizungumza mkurugenzi wa bodi ya sukari ameitoa wapi? 650,000 anayozungumzia ameitoa wapi? Lakini la pili, CAG mwaka wa 2023 2024 alieleza kwamba mahitaji ya sukari nchini kwa mwaka ni tani 490,000. Lakini tano, ukiangalia kwenye tovuti ya Wizara ya Kilimo inaonyesha kuwa mahitaji ya sukari ya majumbani kwa mwaka ni tani 420,000 Na akiba buffer stock miezi miwili ni tani 60,000. Hivyo kwa ujumla mahitaji ya sukari ndani ya nchi kwa sukari ya majumbani ni tani 460,000. Mkurugenzi wa bodi ya sukari kila anapopewa nafasi ya kuzungumzia mahitaji ya sukari nchini anatoa takwimu zingine. Tarehe 6 Agosti 2023 alipozungumza na waandishi wa habari alisema kwamba mahitaji ya sukari nchini ni tani 460,000, na hiyo ilikuwa ni mwaka wa kilimo 2023 2024. Ni tani 460,000. Lakini pia tarehe 22 Februari 2024, miezi 7 baadaye, akiwa Ikulu Magogoni Dar es Salaam, alisema mahitaji ya sukari majumbani nchini ni tani 552,000, yani 552,000. Sawa na ongezeko la asilimia 12 kutoka ule mwaka nilioutaja wa mwaka 2022 2023. Lakini pia tarehe 5 Julai 2024, miezi mitano baadaye, alipopewa nafasi akaja tena akasema kwamba ni tani 650,000. Sasa na hata leo mkurugenzi wa bodi ya sukari akipewa nafasi, Profesa Kennedy Bengesi akipewa nafasi nyingine ya kuzungumzia mahitaji ya sukari ndani ya nchi, atakuja na takwimu nyingine. Sasa kufanya hivyo hairuhusiwi. Takwimu zote zinazozalishwa na serikali ni lazima ziwe takwimu ambazo ni acceptable, takwimu ambazo ni official statistics. Kifungu cha 43(2) cha sheria ya takwimu ya mwaka 2019 kinazuia mtu yoyote kutumia, kutangaza, kusambaza au kuwasilisha au kuwasiliana na mtu mwingine takwimu za uongo. Tunaweza wote hapa tukaulizana, matumizi ya sukari kwa sehemu kubwa yanategemea idadi ya watu wanaozalishwa. Tuchukulie mtu ambaye anakunywa sukari vikombe viwili asubuhi, vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili mchana, vijiko viwili jioni, ambaye atakula vijiko sita. Vijiko sita hivyo kwa ujumla wake ni kama gramu 24. Kwa mwaka mzima mtu huyo atakula kilo 8, atakula kilo 8 tu 0.76 kwa mwaka mzima. Na tukiwapunguza, tukienda kwa population ya watu milioni 61 na tukawaondoa watu ambao hawatumii sukari, asilimia kama 20 tu ya population, utapata mahitaji ya sukari kwa nchi hii, watu wote umewalisha sukari vijiko sita sita kwa siku. Matumizi ya sukari nchi hii ukizidisha utapata ni tani laki nne, laki nne na ishirini na saba, laki nne na ishirini na saba, ya, 427,488. Kwa hiyo ukiweka na ile buffer stock ya tani 70,000 anayoisema Profesa Bengesi, jumla inakuwa ni 497,488. Kwa hiyo kwa maoni yangu, mkurugenzi wa bodi ya sukari Profesa Bengesi amekuwa akitoa na kutumia takwimu za kupika yeye binafsi zisizozingatia matokeo ya utafiti. Natambua pia kuwa takwimu ya mahitaji ya sukari hubadilika kila mwaka. Lakini tukienda kwenye ongezeko la watu, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ongezeko la watu ilionyesha kwamba nadhani ilikuwa ni kama asilimia 3.2 ile kukua kwa population yetu ilikuwa kwa asilimia 3.2. Kwa hiyo ina maana kwamba kama unataka ongezeko la mahitaji ya sukari kutoka mwaka wa ule tuliosema kwamba ni tani 490,000, ulitegemewa uwe na ongezeko sasa la asilimia 3.2, kwa sababu ongezeko la watu ndio factor muhimu inayoonyesha ukuaji wa hii takwimu ya ongezeko la utumiaji wa sukari nchini. Sasa kama mlivyoona hapa, tumefanya hesabu ndogo tu ambayo kwamba watu wote watumie sukari vijiko 6 kwa siku. Watu wote bila kujali, ila tukaondoa tu asilimia 20 ya watoto wadogo sana na wale ambao, na tumechukua population ya watu milioni 61 ambayo inajumuisha bara na visiwani. Lakini bado mahitaji ya sukari kwa nchi nzima yatakuwa tani 427,000 tu. Hii tani 650,000 inayozungumzwa na mkurugenzi anaitoa wapi? Hatuwezi kuwa na takwimu kwenye nchi hii kila mtu anatengeneza tu takwimu yake kwa ajili ya mahitaji yake anayoyajua yeye au kwa sababu zake yeye anazozijua. Ni lazima takwimu zinazopelekwa kwenye umma ziwe ni takwimu ambazo zinakubalika, ziwe na methodology sahihi ya kuzipata hizo takwimu.
Vinginevyo ni makosa kama nilivyosoma kile kifungu cha sheria. Sasa kama mkurugenzi huyo mmoja katika mwaka huu mmoja zimepishana tu kidogo. Mara ya kwanza anasema 490,000, mara ya pili anasema 552,000, mara ya tatu anasema 650,000. Na maongezeko hayo ukitoa yeye mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine ni asilimia 12.7. Muulize hiyo 12.7 unaipata kwa factor gani? Kwa sababu kama ni factor ya population growth ni kama asilimia 3.2 tu. Hiyo asilimia 10 na kitu wewe unaoipata unaitoa wapi? Nyingine hapa kuna growth nyingine ya kufikia hiyo 650, unakwenda mpaka kwenye asilimia 36. Muulize hiyo growth ya 36 ni factor zipi zinazotufanya sisi tutumie sukari mpaka kiwango hicho ambacho wewe unachokitaja. Kwa hiyo jambo lingine ambalo nataka kulizungumza hapa, mkurugenzi wa bodi ya sukari anasema serikali iliwalinda wazalishaji wa ndani kwa namna mbalimbali ikiwemo misamaha ya kodi, kuwapatia ardhi, kuwatengenezea miundombinu, barabara, umeme, madaraja na kadhalika, ili kuwajengea mazingira bora ya uzalishaji na ushindani na uzalishaji wa soko. Huo ulinzi anaousema mkurugenzi wa bodi ya sukari ni kinyume na msimamo wa waziri wake wa kilimo aliyoutangaza Ikulu tarehe 22 Februari 2024 kuwa viwanda vimelindwa kwa zaidi ya miaka 20 inatosha, na wakulima wa miwa watahangaika kwa mwaka mmoja tu, mabonde yao yatageuzwa kuwa ya mpunga, na kuna nchi zilizoacha kulima sukari hii. Hii ina maana kuwa viwanda vifungwe na kilimo cha miwa kife na nchi itegemee sukari kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo anaposema kwamba wanawalinda wenye viwanda sio kweli, kwa sababu kuna kauli ambayo waziri wa kilimo Mheshimiwa Mohamed Hussein Bashe alishaisema kwamba bwana, zipo nchi zilizoacha kulima sukari lakini bado mambo yalienda, na haya mashamba ya sukari ya miwa haya tutayafunga na yatakuwa mashamba ya mpunga. Kwa hiyo haya maelezo ya mkurugenzi yanakinzana na msimamo wa bosi wake. Lakini jambo lingine hapa ni inaelezwa kuwa kampuni zinazoitwa za vocha hazikuwa na sifa ya kufanya biashara ya kuagiza sukari, lakini bodi ya sukari inazifahamu kampuni hizo kama zinafanya kazi ya chakula. Makampuni hayo yanapoomba vibali huambatisha na leseni ya biashara, na sio dhambi kampuni kufanya kazi nyingi. Inaweza kuwa kweli za vocha, lakini zinafanya kazi ya chakula kama ilivyo Azam. Sasa hapa ninachoweza kusema nini? Maelezo ya mkurugenzi. Bodi ya sukari inakiri kuwa makampuni ya vocha inayafahamu, ndio maana waliwapa vibali vya kuagiza sukari. Bodi ya sukari iliyapataje majina ya makampuni hayo na kuyapa kazi ya kuagiza sukari? Lakini jambo la pili, bodi ya sukari ilijuaje na kuwasajili kampuni, kuyasajili na kuyapa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi makampuni ya Itel, Zenji, J Square na Yase Provision wakati hayana sifa na ni kinyume kabisa na sheria ya sukari? Kwa mfano kampuni hilo kama tulivyosema huko nyuma, kampuni baada ya upekuzi wa BRELA tarehe 10 Juni 2024, kampuni la Itel East Africa Limited lilionekana kwamba asilimia 49 inamilikiwa na raia wa India, lakini pia lina mtaji wa milioni 50 peke yake. Na vile vile financial statement zake zilionyesha kwamba linafanya biashara ndogo ndogo tu, halifanyi biashara kubwa, lakini limewezaje kupewa biashara na bado ni kampuni ambalo linajihusisha na biashara ndogo ndogo ya kuuza simu? Limewezaje kupewa vibali vya kuagiza sukari tani 110,000 ambayo thamani yake ni zaidi ya bilioni 300? Kampuni la J Square na lenyewe hivyo hivyo lina mtaji mdogo tu. Kampuni hili la Zenji General Merchandise Company Limited lenyewe limepewa kuagiza tani 60,000, lakini likiwa na lenyewe likiwa na lenyewe kwamba zaidi ya miaka 8 halijawahi kupeleka financial statement zake kule BRELA. Sasa hizo sifa ambazo mkurugenzi anasema kwamba makampuni haya yalikuwa nazo ilikuwa ni sifa gani? Kwa sababu sifa ya makampuni iliyoonyeshwa katika sheria ya makampuni sura ya 212 hayana sifa. Lakini sifa zilizoonyeshwa katika sheria ya sukari kifungu cha 14, haya makampuni na marekebisho yake ya mwaka yaliyofanywa mwaka 2020, haya makampuni hayakuwa na hizo sifa. Mkurugenzi wa bodi ya sukari anaposema kwamba yalikuwa na sifa, alikuwa anazungumzia sifa gani? Lakini kuna jambo lingine hapa kwamba anasema kwamba madai ya siku 90 60 na 90 ya kuagiza na kuingiza sukari nchini hayana ukweli wowote, kwani tulipompa vibali Mr. Vocha, yani Italy, ambaye yeye aliagiza tani 25,000 kwa mkupuo baada ya kuwa amepewa kibali Januari 2024. Sasa alitakiwa afikirie kwa nini uendelee kumpa kibali hawa wanaoingiza sukari kidogo kidogo. Kampuni inalalamikiwa kuchelewa, na hapa maagizo yangu ni mazungumzo yangu ni moja tu. Kwanza kama tulivyoona huko mwanzo, haya makampuni yalipewa vibali kwa pamoja. Kampuni la Ite pamoja na wenye viwanda walipewa vibali kwa pamoja. Sasa na vibali vyao vilikuwa vya miezi 6. Sasa huyu anasifiwa, kampuni la Ite linasifiwa kwamba lilipopewa kibali tu hapo hapo likaingiza sukari. Sasa pointi ya kwanza ni kwamba haya makampuni yalipewa miezi 6 kuingiza sukari ndani ya nchi. Hauwezi ukayalaumu ndani ya siku 30 tu kwamba yamechelewa au mwingine amewahi, kwa sababu kuwahi na kuchelewa kumekuwa kumeainishwa kwenye vibali. Sasa haya mambo ya kuchelewa na kuwahi yametoka wapi wakati mtu umempa kibali cha miezi 6? Lakini la pili, sharti la kuwahi kabla ya muda uliowekwa kwenye vibali limewekwa wapi kwenye vibali? Barua ya idhini na vibali vya bodi ya sukari hazina kigezo hicho. Swala la wao kuwahi wanalitoa wapi? Lakini la pili, mkurugenzi wa bodi ya sukari ameshindwa kuwa specific, kwani kampuni la Mr. Vocha yani Itel liliwahi kwa muda gani kuingiza sukari ndani ya nchi? Makampuni na yakawahi anaposema kwamba yamewahi yakawaisha tani 25,000. Kampuni la Itel lilipopewa kibali Januari tarehe 2 na tarehe 9 na tarehe 30 Januari, liliwahi kwa muda gani kuingiza hizo tani 60,000 ili useme hawa wenye viwanda walichelewa? Lakini hata hivyo, kufikia Mei, wenye makampuni, wenye viwanda, wazalishaji wa sukari hapa nchini, kufikia Mei mwaka wa 2024 walikuwa wameshaingiza kiwango chote cha sukari kinachotakiwa, takriban asilimia 99.7 walikuwa wameshaingiza. Maanake ni ndani ya vibali vyao vya miezi 6. Sasa hizo lawama zinazotolewa zinatolewa kutokea kwenye engo gani? Lakini jambo lingine la kusikitisha, hata hivyo vielelezo vinaonyesha, kwa mfano, vipo vielelezo vya Bill of Lading vinaonyesha kuwa kampuni la Itel ilikuwa imeshaagiza na kupakia kwenye meli shehena ya sukari kutoka Thailand tangu tarehe 20 Novemba 2023, ambapo shehena hiyo ilitegemewa kufika nchini tarehe 16 Februari 2024. Kwa hiyo kumbe wakati Itel anapewa kibali tarehe 2 na tarehe 9 na tarehe 30 Januari, already kulikuwa na mazungumzo yeye na bodi ya sukari, wakawa wamesharuhusiwa kuagiza sukari toka Novemba 2023, na mzigo alikuwa ameshapakia tarehe 20 mwezi wa 10 Novemba 2023. Hata hivyo wanasema kampuni hiyo iliagiza sukari kabla ya kupata barua ya idhini. Kwa hiyo kabla ya kupata barua ya idhini wakati inapewa barua ya idhini tarehe 2 na kupewa kibali tarehe 9 na kupewa kibali kingine tarehe 30, hii kampuni tayari imeshaagiza sukari nje ya nchi. Kwa hiyo hii ina maana gani? Huu ni uthibitisho kwamba kampuni la Itel ilikuwa iko kwenye mahusiano yasiyo ya kawaida baina yake na waziri wa kilimo pamoja na mkurugenzi wa bodi ya sukari hadi kuruhusiwa kuagiza sukari mapema kabla hata ya kupata idhini na kibali. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona mambo yalivyokaa kwamba sheria yetu hairuhusu mtu asiyekuwa na kiwanda kuagiza sukari nje ya nchi. Hairuhusiwi. Anayepewa kibali cha kuagiza sukari nje ya nchi ni yule tu ambaye ana kiwanda peke yake. Sasa unajiuliza, huyu Itel Novemba 2023 tayari alikuwa tarehe 20 Novemba 2023 tayari alikuwa ameshapakia mzigo kwenye meli kuja hapa nchini. Alafu ilipofika tarehe 2 na tarehe 9 na tarehe 30 Januari akapewa vibali vya geresha tu, lakini tayari alikuwa amesharuhusiwa kuingiza sukari ndani ya nchi. Kampuni ya Itel, waziri wa kilimo na mkurugenzi wa bodi ya sukari wanaubia mkubwa hadi kampuni ya Itel kuruhusiwa kuingiza sukari kabla ya idhini Na vibali kutolewa na serikali. Kampuni hiyo imetoa oda Novemba 2023, huku sheria za nchi zikiwa zinakataza kampuni isiyo na viwanda vya sukari kuagiza na kuingiza sukari nchini, lakini kampuni hiyo iliwezekana. Jambo lingine nalotaka kulieleza hapa, kwa sababu ya changamoto ya muda, nitachagua baadhi ya maeneo machache. Hapa nasema kutokana na uhaba wa sukari uliokuwepo, bodi ya sukari iliamua kutumia NFRA na makampuni ya vocha ili kurahisisha uingizaji wa sukari kutoka nje ya nchi. Kwanza, mkurugenzi wa bodi ya sukari alipaswa kueleza dharura hiyo ya uhaba wa sukari ilikuwa ni kwa kipindi gani hadi kipindi gani, kwa sababu vibali vinaonyesha kwamba sukari ilitolewa kutoka Januari mpaka Juni 2024, ambavyo vina uhai wa muda wa kutosha kabisa. Lakini vibali vingine vilitolewa tena Aprili mpaka Disemba 2024. Hebu tuulizane, hivi unaweza ukawa na dharura ya mwaka mzima? Yaani nchi na dharura ya sukari kwa mwaka mzima. Yaani kuanzia Januari mpaka Disemba kuna dharura ya sukari. Halafu na inaelezwa ndani ya bunge, inaelezwa nje ya bunge, inaelezwa mpaka kwenye sheria. Lakini je, sheria yetu ya sukari wapi iliposema kwamba kuna dharura, kuna wakati wa dharura? Simetoa majukumu ya waziri wa kilimo kuzingatia kutokuwa na uhaba wa sukari ndani ya nchi. Simetoa majukumu kwa bodi ya sukari kuzingatia kuhakikisha kwamba hatuna uhaba wa sukari ndani ya nchi. Simewapa jukumu wenye viwanda kuhakikisha kwamba wanazingatia kuhakikisha kwamba hatuna uhaba ndani ya nchi wa sukari. Huu uhaba unaozungumzwa na dharura inayozungumzwa inaruhusiwa kwenye sheria namba ngapi? Lakini hata hivyo, hiyo dharura inayozungumzwa, viwanda vya ndani, tuna kiwanda ambacho Mkulanzi tunamiliki sisi asilimia 100. Kiwanda cha sukari cha Mkulanzi tunamiliki 100%. Kiwanda cha TPC tunamiliki 25%. Kiwanda cha Kilombero Sugar tunamiliki 25%. Na kiwanda cha TPC hiki juzi tu kimetoa mgao wa bilioni 10.2. Kwa hiyo ni viwanda ambavyo ni vya uhakika. Kama issue ilikuwa ni kutumia tu makampuni ya serikali, si angetumia hayo basi? Kwa nini ukajifiche kwenye NFRA? Na NFRA tumefuatilia, hakuna kibali chochote kilichotolewa kwa ajili ya NFRA kuagiza sukari, isipokuwa NFRA ndio imekuwa mbadala wa kampuni ya Italy, imekuwa mbadala wa kampuni la Zenji, imekuwa mbadala wa kampuni ya Seli. Kwa hiyo kwa maoni yangu hakukuwa na dharura yoyote iliyopelekea kutumia NFRA. Makampuni ya vocha kuagiza na kuingiza sukari nchini. Mbali kulikuwa na mpango maalum ulioandaliwa na waziri wa kilimo na bodi ya sukari kutumia makampuni binafsi yasiyo na viwanda kuingiza sukari nchini. Jambo lingine la msamaha wa kodi. Msamaha wa kodi wamekiri wote. Waziri alikiri bungeni kwamba walisamehe. Walisamehe import duty 35%. Walisamehe VAT 18% ya sukari yote iliyoagizwa katika kipindi hiyo kuingia nchini, ambao ni jumla kwa kibali kilichotolewa, jumla ya sukari iliyoruhusiwa kuingia nchini bila VAT na bila import duty ni tani 410,000, yani 410,000, ambao ukiisamanisha thamani yake nadhani kama trilioni 1.3. Sasa kusamehewa kwa kodi hiyo, madhara yake, mkurugenzi wa bodi ya sukari alipaswa kueleza utaratibu uliotumika kusamehe kodi ya forodha VAT na zaidi ambao kodi ya forodha na VAT ya zaidi ya shilingi bilioni 580, mapato ambayo yalikasimiwa kukusanywa na serikali katika bajeti ya mwaka 2023 na mwaka 2024. Msamaha huu umetolewa kinyume cha sheria, kwani waziri wa fedha na waziri wa kilimo hawana mamlaka ya kisheria kutoa msamaha wa kodi iliyoanzishwa na bunge. Hauwezi ukasamehe kodi mitaani. Kodi zote za serikali zinasamehewa bungeni baada ya kupewa kibali na bunge. Mkurugenzi wa bodi ya sukari ameshindwa kueleza kwa kina mazingira yaliyopelekea kusamehewa kodi. Aidha, alipaswa kueleza mtiririko wa bei ya sukari kupitia kwamba kulikuwa na mtiririko wa bei ya sukari. Bei za sukari zilikuwaje mpaka mwisho zikaomba msamaha wa kodi. Nilivyopitia katika dokumenti zangu, baadhi ya sukari ilinunuliwa tani moja kwa dola 575, zingine dola 797, zingine dola 850 kwa tani moja. Kwa hiyo ina maana sukari iliingia hapa nchini kwa kilo moja ikiwa shilingi 1900 tu. Lakini bado imekuja kuuzwa na makampuni hayo hayo ambayo yanayosema ya vocha yalikuja kuuza hapa kwa bei ya jumla jumla ya 2900.
Maanake kampuni moja ilipata faida ya shilingi 1000, na huko kwa bei rejareja wananchi wakauziwa shilingi 3500 mpaka 4000, wakati tunaambiwa kwamba huu msamaha unapotolewa sukari isiuzwe zaidi ya 3000, lakini sukari imeuzwa sasa 3500 mpaka 4000 kwa bei ya rejareja kwa wananchi. Kwa hiyo msamaha huu haukuwa na mantiki yoyote na haukuwa na faida yoyote. Ina maana kwamba dili zima hili la kusamehe msamaha huu wa kodi limewanufaisha wafanyabiashara. Kama mnavyoona kwamba kama sukari hapa ilifika kwa shilingi 1900 kutoka nje ya nchi kuingia hapa nchini ilifika kwa shilingi 1900. Maana yake tulitegemea ingeuzwa kwa bei tu hata ya shilingi 2200, 2500 sana mwisho. Lakini imeuzwa mpaka 2900. Kama umeingiza kwa 2900, umenunua kwa 1900, maana yake kila mmoja anapata faida ya shilingi 1000 kwa kila kilo moja. Sasa huo si ni ujambazi? Sasa kodi ya serikali imefutwa zaidi ya bilioni 580, halafu bado wananchi hawanufaiki na msaada huo, bado kodi yenyewe imesamehewa nje ya bunge. Kwa hiyo nini ninachoweza kusema hapo, kwa maoni yangu, msamaha wa kodi na ushuru wa forodha asilimia 35 na kodi ya asilimia 18 uliotolewa hauna manufaa kwa umma, mbali ni uhujumu kwa taifa, na kwa kweli umenufaisha watu binafsi na wala haujainufaisha serikali wala wananchi wenyewe. Sasa niseme kwa kifupi baadhi ya maelezo ya kuzihakiki takwimu kwamba hapa nina majedwali mawili. Jedwali la kwanza lilikuwa linazungumzia mkurugenzi wa bodi ya sukari, lakini jedwali la pili lilikuwa linazungumzia maelezo ya waziri alipoenda kwenye kamati ya kinga, haki na madaraka ya bunge, ambako maeneo ya waziri wa kilimo kwamba mwaka wa 2022 2023 nchi yetu ilikuwa na gap sugar ya tani 60,000. Walimpa Kagera Sugar, walimpa Mtibwa, walimpa Bagamoyo na TBC, na hakuna aliyeingiza hata kilo moja. Sasa nataka kufafanua tu hili la ubishani wa gap sugar ya mwaka 2022 2023 na mwaka gap sugar ilikuwa ni tani kiasi gani? Ilikuwa ni tani 30,000 au ilikuwa ni tani 60,000? Kwa nini haya mambo ya buffer stock yanachanganywa leo tena na gap sugar? Kauli ya waziri aliyoitoa bungeni ilizungumzia gap sugar na sio buffer stock. Gap sugar inayotangazwa hujumuisha buffer stock na hakuna utaratibu wa kuripoti gap sugar kivyake na buffer stock kivyake. Kwa mujibu wa tovuti ya Wizara ya Kilimo inaonyesha kuwa mahitaji ya sukari nchini ni tani 490,000 ikijumuisha mahitaji halisi 420,000 na buffer stock ya miezi miwili ambayo ni jumla ya tani 70,000. Hivyo kamati kupokea maelezo ya waziri kuwa gap sugar ilikuwa ni tani 60,000 ikijumuisha buffer stock ilikuwa ni kitendo ambacho kinafumba macho isione uongo tu wa waziri. Gap sugar inaporipotiwa kwa mwaka, kwanza tuna mahitaji halisi ya gap sugar kama nilivyowaambia. Mahitaji halisi ya gap sugar kwa mujibu wa tovuti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka ni 420,000. Alafu buffer stock ambao ni mahitaji, ni matumizi ya miezi miwili, yani akiba ya miezi miwili ijayo ni tani 70,000. Kwa hiyo ukijumuisha yote kwa pamoja ndio unaipata ile tani 490,000. Kwa hiyo unapo establish gap sugar unakuwa umezungumzia na buffer stock ndani. Hakuna utaratibu wa kuripoti gap sugar kivyake alafu na buffer stock kivyake. Kwa hiyo napenda hiyo ifahamike hivyo. Na lakini eneo jingine, waziri kutoa vibali vya tani 410,000 kinyume na gap sugar iliyoidhinishwa ya tani 100,000. Kuna maelezo hapa yametolewa kwamba ni kweli kwamba tani 100,000 zilitolewa, lakini baadaye ziliongezeka mpaka zikafika tani 220,000. Maelezo ya waziri ambaye aliyaenda kuyatoa kwenye kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge kwamba kwa sababu gap sugar iliyokuwepo mwaka wa 2023 2024, gap sugar ilikuwa ni tani 100,000 tu. Waziri ameenda kutoa akaruhusu uagizaji wa sukari nje ya nchi tani 410,000 kinyume cha sheria. Na mamlaka inayo approve kuruhusu uingizaji wa sukari au kuruhusu gap sugar kuingia nchini, kwamba gap sugar kuestablish gap sugar kwa mwaka ni bodi ya sukari.
Ambao bodi ya sukari iliidhinisha tani 100,000 tu kwenye kikao chake, na hakuna kikao kingine cha bodi ya sukari ambacho kiliidhinisha zaidi ya tani hiyo 100,000. Hata mkurugenzi mwenyewe wa bodi ya sukari katika maelezo yake hakuna mahala alipozungumza kwamba bodi ya sukari ilikaa ikaidhinisha tani 100,000, ikaidhinisha tani 410,000. Kikao cha bodi ya sukari kiliidhinisha tani 100,000 tu. Na hata waziri alipoenda kwenye kamati ya kinga, haki na madaraka ya bunge kwenda kuelezea kuhusu Gap Sugar, alieleza kwamba alikuwa na muhtasari wa kamati ya TAC, kamati ya ushauri. Kamati ya ushauri sio mamlaka ya kumshauri waziri. Waziri anashauriwa na bodi ya sukari. Kwa hiyo kuhalalisha hicho alichokuwa anakisema waziri kwenye vikao vya kwenye kamati na kwenye bunge, alitakiwa ende na muhtasari wa bodi ya sukari na sio wa kamati ya kiufundi, ambao kamati ya kiufundi yenyewe inaishauri bodi ya sukari. Huwezi ukatumia muhtasari wa kamati ya ufundi ya bodi ya sukari kuutumia wewe kama waziri. Waziri unatakiwa utumie vielelezo na document ambazo umevitoa kwenye bodi ya sukari. Kwa hiyo ukianza kuleta mambo ya kamati ya ufundi waziri kwamba eti hilo Gap Sugar uliestablish kupitia kikao hicho, wakati unajua hiyo sio mamlaka yako ya kukushauri wewe, ni kuleta tu upotoshaji kwenye umma. Kwa hiyo kutokana na hayo maelezo ni dhahiri kwamba Gap Sugar mwaka 2023 2024 ilikuwa ni tani 100,000 tu. Na hata uzalishaji wetu katika mwaka huo tumezalisha tani 394,000. Ukitoa kwa 490,000 unapata Gap Sugar ilikuwa ni tani Gap Sugar halisi ilikuwa ni tani 95,000 tu. Sasa hizo tani 410,000 waziri wa kilimo alitoa wapi? Hiyo tani 410,000 bodi ya sukari walitoa wapi? Baada ya kuzungumzia katika hayo maeneo, basi nilikuwa najaribu kuweka vizuri ili kule mbele ya safari tutakapoenda tuweze kuelewana. Kuna maswali mengi sana ya kujiuliza ambayo unajiuliza mambo mengi. Kwa nini hao watumishi wa serikali waamue kusamehe kodi kinyemera, waamue kusamehe kodi ambayo haina tija kwa umma, waamue kutengeneza takwimu za kupika? Waziri anapika takwimu, mkurugenzi wa bodi ya sukari anapika takwimu. Walilenga kufanikisha nini? Walilenga kufanya nini? Waamue kuvunja sheria mchana kweupe za nchi, walilenga kufanya nini? Sasa uzingatiaji wa sheria sura ya pili. Labda nianze na hilo. Katika maelezo yote niliyoyatoa, na kwa sababu nimejaribu kurukaruka ili kuweza kumanage muda wetu huu mfupi, kwamba la kwanza kabisa, maeneo gani ambayo sheria zilivunjwa? Kwanza kumekuwa na upikaji wa takwimu na kusema uongo. Kama nilivyosema, kifungu cha 43 kifungu cha 43(2) cha sheria ya takwimu sura ya 351 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2019 yanazuia mtu yoyote kutumia, kutangaza, kusambaza au kuwasiliana na mtu mwingine takwimu za uongo. Na watumiaji wa takwimu wote wa serikali wanapaswa kutumia takwimu rasmi za serikali, yani official statistics. Sio kila mtu mtendaji wa serikali anatengeneza takwimu zake anazotoka nazo kokote alikotoka anatengeneza takwimu, anasema hii ni takwimu ya umma. Takwimu ya umma lazima iwe na utaratibu wake wa kutengeneza. Na hata hiyo nilivyosema, kwa mfano ulipokuwa unasema matumizi ya sukari nchini, lazima uwe na utaratibu. Hata kama ni mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, lazima useme kwamba kutoka mwaka huu kwenda mwaka huu tulifikia kwa formula hii. Sio tu ukiamka siku hiyo unatangaza takwimu. Sheria inakataa. Lakini kutoa vibali vya kuagiza sukari bila kuwa na health certificate, hilo nimelisema na kanuni zilizovunjwa nimezieleza wakati naeleza. Kwa hiyo hawa viongozi kuingiza sukari nchini wakiwa hawana health certificate na kusingizia cheti cha COC na cheti cha TBC au cheti cha TBS na cheti cha certificate of conformity peke yake, ilikuwa ni ukiukaji tu wa sheria. Lakini la tatu, kuagiza sukari kabla ya kibali na leseni kutolewa. Mmeona hapa nimetolea mfano kwamba kampuni la Itel lenyewe toka Novemba liliagiza sukari hiyo. Toka Novemba likawa limeagiza sukari. Mwaka tarehe 20 Novemba 2023 likaagiza sukari. Wakati kibali kimekuja kutolewa Januari tarehe 2, tarehe 9 na tarehe 30. Sasa hiyo Novemba 2023 waliagiza kwa kibali cha nani? Si unaona tu kulikuwa na mazungumzo wao na waziri? Si unaona tu kulikuwa mazungumzo wao na bodi ya sukari?
Sasa hayo ni matumizi mabaya ya ofisi na ni uhujumu uchumi wa nchi, ambapo pia ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na haya mambo haya unaweza kusema yanaenda kuzalisha matumizi mabaya ya ofisi kama nilivyosema, lakini ni uhujumu uchumi wa nchi, ambapo maanake kampuni la Itel, waziri, bodi ya sukari walikula njama tu kufanya uhalifu au kufanya wizi. Hamna lugha nyingine ambayo unaweza ukafanya. Cha nne, kutoa vibali vya kuingiza sukari nchini wakati hakuna pengo la sukari. Kutoa vibali vya kuingiza sukari nchini wakati hakuna pengo la sukari. Sisi tulikuwa na pengo la tani 100,000. Wewe umeenda kuagiza sukari, sisi tuna pengo la 100,000, unaenda kuagiza tani 410,000. Maana yake ni kwamba zaidi ya tani 310,000, tani 310,000 unazoziagiza hazina mahala pa kupeleka. Kama hazina mahala pa kupeleka, maana zikiingia hapa nchini, viwanda vyetu vya ndani havitauza sukari jumla ya tani 310,000. Kwa hiyo hayo nayo ni matumizi mabaya ya ofisi, lakini ni uhujumu uchumi wa nchi. Viwanda vyetu visipouza sukari, maana yake viwanda vitakufa, kodi tunayokusanya kwenye maeneo hayo hatutakusanya, wafanyakazi watafukuzwa kwenye maeneo hayo, benki zetu zilizokopwa hazitalipwa. Lakini pia na hasara nyingine nyingi tutazipata. Kusamehe kodi isiyo na tija, sheria hizo nimesema namba 5. Kupewa kibali na kampuni isiyo na sifa, makampuni ambayo ni ya vocha, makampuni ambayo ni ya simu kupewa vibali, maanake kwa vyovyote vile hayawezi makampuni ambayo hayana sifa kupewa jukumu la kuagiza sukari. Kwanza moja, hata jukumu lenyewe la kuagiza sukari yawezekana wasilikamilishe vizuri, lakini pia yawezekana kabisa kwamba tukaletewa sukari ambayo haina ubora, lakini pia yawezekana tukaletewa kukafanikisha njama hata za utakatishaji fedha haramu ndani ya hilo jambo. Namba 7 ni usajili na kutoa vibali vya tani 360,000 kwa wafanyabiashara wasio na viwanda. Hili linafanana na yale niliyozungumza. Kutoa vibali vya kuingiza sukari nje ya nchi tani 310,000 zaidi ya pengo la sukari iliyopo nchini, nimezungumzia. Lakini pia namba 9, kutoa vibali vya kuagiza sukari kwa wafanyabiashara wasio na sifa, nimeongelea kwa kirefu sana mambo ya sifa. Kuandaa na kutangaza bei elekezi isiyozingatia uhalisia, nimeeleza. Kipaumbele cha bidhaa zinazozalishwa nchini, nimezungumza kwamba kipaumbele ya bidhaa zinazozalishwa nchini. Waziri wa Kilimo na Bodi ya Sukari kutoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya mahitaji ya pengo la sukari ni kwenda kinyume na kifungu cha 62 cha sheria ya manunuzi ya umma namba 10 ya mwaka 2023, ambapo inataka kila taasisi nunuzi kutoa upendeleo kwa bidhaa zinazotengenezwa, zinazozalishwa, zinazochimbwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya kufanya maamuzi ya kununua nje ya nchi. Sheria hii mpya ya manunuzi ikiwa na miezi mitatu tu tangu kutungwa kwake, Waziri wa Kilimo na Bodi ya Sukari wameanza kuivunja. Waziri wa Kilimo, Waziri wa Fedha, Mkurugenzi wa Bodi ya Sukari, Kamishna Mkuu wa TRA na makampuni yasiyo na viwanda vya sukari yamevunja sheria na katiba ya nchi zaidi ya 11 katika utoaji wa vibali vya sukari na msamaha wa kodi. Kwa hiyo hapo mnaona sheria yetu ya manunuzi inasemaje? Inasema kwamba bidhaa zinazozalishwa hapa nchini zote zipewe kipaumbele. Kabla hujafikiria kwenda kununua sukari nje ya nchi, lazima uhakikishe sukari iliyomo ndani kwanza inanunuliwa, na ndio maana tunatangaza gap sugar ni kiasi gani. Sasa kama tulikuwa na tani 100,000 tu gap sugar, sukari ikaagizwa tani 410,000, maana yake tani 310,000 zote zilizoagizwa zimeagizwa kuja kuua viwanda vya ndani. Na kwa nini tuagize sukari nje ya nchi? Kwa nini tuagize sukari nje ya nchi wakati tunayo sukari ndani ya nchi? Kwa sababu ya kufanikisha biashara za watu. Ndio hicho ninachoweza kusema. Kwa sababu kama sukari ipo nchini, kwa nini utumie dola za Watanzania hawa maskini? Kwa nini utumie kodi ya Watanzania hawa maskini kuagiza sukari nje ya nchi wakati unajua kabisa sukari ipo? Mtaona madhara ambayo yameanza kujitokeza hivi sasa kwa kutokana na kuruhusu sukari ya kutoka nje ya nchi. Viwanda vya ndani vimesimama mauzo, sukari haiendi kwa sababu sukari hii ya nje Imefutiwa kodi, haitozi kodi, haina chochote. Kwa hiyo inauzwa kwa bei, yani ina maana wao watauza kwa bei wanayotaka wao. Hawezi kushindana nao wa ndani. Na kwa sababu kodi ilifutwa kwa sukari tu inayoingizwa, lakini inayoenda, lakini inayoingizwa, lakini inayozalishwa hapa nchini haijafutiwa kodi. Kama tulikuwa tunataka kweli wananchi wapate sukari kwa bei ndogo, kwa nini ni sukari ya nje tu iliyofutiwa kodi? Kwa nini sukari ya ndani haikufutiwa kodi? Sasa niende labda sura ya tatu kwa sababu ya muda. Marekebisho ya sheria ya sukari kuruhusu uingizaji holela wa sukari kutoka nje ya nchi. Itakumbuka mnamo tarehe 30 Agosti chimbuko la mabadiliko ya sheria. Mkumbuke kwamba sasa sheria yetu imebadilishwa sasa hivi, na mabadiliko hayo mimi nayatafsiri kwamba ni kama tayari tumesharuhusu uingizaji holela wa sukari kutoka nje ya nchi. Itakumbuka kuwa mnamo tarehe 30 Agosti 2021 Profesa Adolf Mkenda aliyekuwa waziri wa kilimo alikiri kuwepo kwa shinikizo kubwa la wafanyabiashara wasio na viwanda kutaka kuingiza sukari nchini tangu ilivyorekebishwa sheria kuruhusu wenye viwanda pekee kuingiza sukari nchini, na alikiri kuwa alikiri pia kuwa uagizaji wa sukari nje ya nchi umegubikwa na msukumo mkubwa wa rushwa na ufisadi kuliko hata biashara ya madawa ya kulevya. Kwa msimamo huo wa Waziri Mkenda, ni dhahiri kuwa tumerekebisha sheria mwaka 2024 kwa kuwa tumezidiwa nguvu na wafanyabiashara wa sukari ambao hawana viwanda ili kuwezesha kuingiza sukari kiholela nchini, na kwamba tumezidiwa na msukumo mkubwa wa rushwa na ufisadi ulioko kwenye biashara ya kuagiza sukari nje ya nchi. Kwa sababu kama tulikuwa na utaratibu wenye viwanda pekee vya kuzalisha sukari waagize sukari nje ya nchi. Leo sheria tumeirekebisha sana sana tukakimbilia kusema ni NFRA ataagiza sukari, lakini ukweli ni kwamba ni watu binafsi wataagiza sukari. Maana yake kwamba kama Profesa Mkenda alituambia kwamba uagizaji wa sukari nje ya nchi umegubikwa na ufisadi mkubwa na rushwa, lakini akatuagiza kwamba kuna msukumo mkubwa sana wa wafanyabiashara wasio na viwanda kutaka kuagiza sukari. Maana yake kitendo cha kurekebisha sheria leo tumewatii hawa wafanyabiashara wanaotaka kuagiza sukari nje ya nchi wasio na viwanda hapa nchini. Awali mwaka 2017 ilielekezwa kuwa wenye viwanda pekee ndio wataagiza gap sugar kutoka nje ya nchi, na ilipofika mwaka 2020 tulifanya marekebisho ya sheria ya sukari sura 251 ili kuvilinda viwanda vyetu vya ndani dhidi ya uingizaji holela wa sukari kutoka nje ya nchi, ambapo waziri wa kilimo wa sasa ndiye aliyekuwa naibu waziri wa kilimo. Aliyekuwa naibu waziri wa kilimo. Sera za nchi kuhusu ulinzi wa viwanda vya ndani hazijabadilika na tayari tumeshapata manufaa makubwa ya uzalishaji wa sukari kuongezeka kutoka tani 307,431 mwaka 2017 hadi tani 460,200 mwaka 2023 na kupelekea gap sugar kupungua kutoka tani 144,000 mwaka 2017 hadi tani 30,000 mwaka 2021, na inatarajiwa gap sugar kufikia mwaka 2024, mwaka 2025 gap sugar hapa nchini hatutakuwa nayo. Sasa wakati huo gap sugar tunaenda kutokuwa nayo, tunabadilisha sheria. Tunataka kufanikisha nini? Uwekezaji mpya wa zaidi ya trilioni 3.5 umepatikana. Tulipoweka sharti tu la wenye viwanda kuagiza sukari nje ya nchi ili kuwabana watu wanaoagiza holela kuingiza sukari nchini na kufanya viwanda vyetu kufa. Uzalishaji, uwekezaji nchini uliongezeka kwa trilioni 3.5 kama ambavyo nimekuwa nikizungumza miaka yote, lakini hata mapato ya wakulima wetu wa miwa yaliongezeka kutoka bilioni 53 mwaka 2017 hadi bilioni 105 mwaka 2003, na viwanda vipya vya Bagamoyo Sugar, Mkulazi vilianza kujengwa. Ajira za watu wetu zimeongezeka, kodi tunakusanya mpaka bilioni 250 sasa. Lakini pia katika msimu wa kilimo mwaka 2024 2025 uzalishaji wa sukari nchini unatarajiwa kuongezeka kama nilivyoeleza huko juu. Sasa itakumbukwa pia kuwa mnamo tarehe 22 Februari 2024 Ikulu Dar es Salaam, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe alieleza kuwa wazalishaji wa viwanda vya sukari wamekuwa irresponsible private sector, na hivyo jukumu la kuagiza sukari tunaliondoa mikononi mwao na tutaruhusu sukari kutoka nje ya nchi ishindane na wazalishaji wa ndani, na kwamba zipo nchi zilizoacha kuzalisha sukari na hata mashamba ya wakulima wa miwa.
Nchini tutayageuza kuwa ya mpunga, na akaahidi kuwa kupitia hafla hiyo atapeleka mswada bungeni mwezi wa 6 2024 kupitia mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2004 ili kurekebisha sheria ya sukari iruhusu dhamira aliyoikusudia waziri wa kilimo. Hivyo ni dhahiri kuwa marekebisho ya sheria ya sukari yaliyofanyika yametekeleza azma ya Waziri Bashe ya kuua mashamba ya wakulima wa miwa na viwanda vya wazalishaji wa sukari hapa nchini na kulifanya taifa letu litegemee sukari ya kutoka nje ya nchi. Marekebisho ya sheria ya sukari kupitia sheria ya fedha namba 6 ya mwaka 2024 imefanyia marekebisho kwa kukifuta kifungu cha 14 3 na 4 cha 14, kifungu cha 14, kifungu kidogo cha 3 na kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya sukari sura 251 ya mwaka 2001 na marekebisho yake sura 251 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020 na kuingiza kifungu kipya cha 14 kifungu kidogo cha 3, cha 4 na cha 5 na kifungu kipya cha 14 ambapo NFRA imepewa mamlaka ya kipekee ya kuagiza gap sugar nje ya nchi na kutunza buffer stock ya miezi miwili iwapo kutatokea upungufu wa sukari nchini. Na iwapo NFRA ikishindwa kuagiza, basi waziri atashauriana na bodi ya sukari kutafuta namna ya kuagiza sukari hiyo kutoka nje ya nchi. Marekebisho haya yanawaondoa wenye viwanda vya sukari nchini kuagiza sukari ya gap sugar nje ya nchi. Changamoto iliyopo: moja, sheria inatoa utaratibu maalum uliowekwa wa wenye viwanda kuagiza sukari ya gap sugar nje ya nchi na inampa waziri mamlaka yasiyo na mipaka ya kuweka utaratibu wa kuagiza gap sugar nje ya nchi kwa namna atakavyoona yeye inafaa. Hii inaondoa uwazi na uwajibikaji, lakini pia inatengeneza mianya ya rushwa na upendeleo na kuhatarisha usalama wa walaji. Kwa mamlaka haya aliyopewa waziri na sheria hii mpya, anaweza kutoa kibali kwa kampuni yoyote anayoiona yeye inafaa, hata kama ni kampuni yake binafsi. Namba mbili, sheria imeipa NFRA mamlaka ya kipekee ya kuagiza sukari nje ya nchi na wakati huo huo ikatoa mwanya wa ruhusa wa NFRA kushindwa kuagiza sukari ya gap sugar nje ya nchi. Lakini pia sheria haijaweka masharti ya NFRA katika kutekeleza jukumu hilo. Hii inaondoa uwajibikaji na ni kinyume cha misingi ya utungaji wa sheria, yani the best practice, ambapo sheria hutoa adhabu kwa wazembe wasiotimiza wajibu na wanaovunja sheria, yani coercive nature of the law. Yani unaitunga sheria alafu unatoa na mwanya na ruhusa ya mtu kushindwa kuitekeleza. Kama nilivyosema hapo kwamba sheria imempa NFRA mamlaka ya kipekee ya kuagiza sukari nje ya nchi na wakati huo huo ikatoa mwanya na ruhusa NFRA kushindwa kuagiza sukari nje ya nchi. Sheria zinajulikana. Wewe ukipewa jukumu ukilishindwa, si kuna adhabu tu, si basi? Sasa unawezaje kutunga sheria unasema endapo atashindwa, alafu sheria ikapitishwa? Lakini tatu, marekebisho ya sheria ya sukari ya mwaka 2024 yamefanyika kupitia Finance Bill ya 2024 bila ushirikishwaji kamilifu wa wadau muhimu wakiwemo bodi ya wakurugenzi wa sukari yani SBT na TSPA, wakulima wa miwa, wenye viwanda vya sukari, wenye viwanda wanaotumia malighafi kama molasses na ethanol, wasambazaji na wasafirishaji na wadau wengine muhimu katika sekta ya sukari. Sheria ya sukari imefanywa marekebisho bila kuwa na taarifa muhimu kuhusu mawanda ya tasnia ya sukari, mahitaji ya sukari nchini, bei ya sukari na changamoto za wakulima wa miwa hapa nchini. Kwa hiyo sheria imefanywa marekebisho bila kushirikishwa wadau muhimu wanaotakiwa. Marekebisho ya kifungu cha 4 na cha 13 na cha 4 na nyongeza ya kifungu cha 11C, 11D na 14A kwa sheria ya sukari iliyofanyika kupitia Finance Bill ya mwaka 2024 hayahusiani na kuanzishwa kwa kodi, ushuru wala tozo mpya, kusamehe kodi wala kufuta kodi. Hivyo haikuwa sahihi kufanya marekebisho haya kupitia Finance Bill ya mwaka 2024. Badala yake marekebisho hayo yalipaswa kufanyika kwa utaratibu wa kawaida wa marekebisho ya sheria, the written laws miscellaneous amendment, au kuifumua sheria nzima, repeal of the law, kwa maana ya repeal of the law, kwa kuwa vifungu vilivyopo Kwa kuwa vifungu vilivyofanyiwa marekebisho vinahusu mambo ya kisera, uendeshaji na utaratibu, na hivyo kabla ya marekebisho kufanyika kulitaka.